Troubles for the man started when he attempted to con another man in the same way. The suspect was, however, rescued from a mob baying for his blood by police. According to the police, the suspect was under their radar for other crimes committed in the area.
Amekula mzuri mali ya wenyewe.
Reverend Samuel Kairo, nahubiri na kanisa la Pep.
Tukenda kuhura kimutunya thimu.
Nikakumbuka alinikoni pesa. Nilipotoa pesa nikatoka nikakutana na huyu jamaa ambapo alikuwa na kadi ya Charity Sweepstakes, ambao alikuwa ananiulizia nyumba ya Charity Sweepstakes. Nikamwambia Kiambu sidhani kama kuna hiyo nyumba. Ndipo akanionyesha karatasi ambao ni ya Charity Sweepstakes na ilikuwa inaonekana ni kama ameshinda 500,000. Nikamwambia si 50 umeshinda, lakini umeshinda 500,000. Sasa akajifanya yeye ni Mturkana na haelewi.
Pasta sasa akamshika mtu na akamshika kwa nguvu na akasema anataka pesa yake. Sasa umati ya watu kusikia ni mwizi, walianza kumchapa na walikuwa wanataka hata kumchoma. Ndio pasta akasema hapana, msichome huyu mtu, tumpeleke kule station anirudishie pesa yangu na afungwe asikuwe na koni watu.
Anafanya na vijana wengine ambao wako umri chini yake, umri wa miaka 25 hadi 30. Lakini tumekuwa tukiwafuatilia, hatutapumzika mpaka tuone kwamba wote tumewaweka ndani na kuwaweka sheriani.
And on that note, we take a short break. On the other side, sports news. Do stay tuned.